Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunapoanza usomaji huu wa Biblia na wewe unafuatilizia kwenye Biblia yako kile kinachosomwa. Na pia pale unaposikiliza na kusoma, ukiona kuna eneo umelielewa zaidi kuliko maeneo mengine, jua mahali hapo ndio Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Paandike kwenye daftari yako au pigia mstari, na hakikisha mara baada ya kipindi hichi unajipa nafasi ya kurudia tena kusoma na kujiombea neema ya kuishi sawa sawa na hilo neno. Karibuni, tunaendelea kusoma kitabu cha Ruthu na leo tunaenda kukitamatisha kwa kusoma ile sura ya 3 na ile sura ya 4. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena mzuri unaotupa kulisoma neno lako. Tunaamini Bwana Shama, neema yako iko na sisi na uwepo wako uko na sisi. Ndio maana tunakushukuru katika uweza wa nguvu zako. Roho Mtakatifu tunakualika hapa, tunaomba uje na moto wako pamoja na upako wako. Utuongoze Bwana tunaposoma hili neno, kila mmoja akapate ufahamu, kila mmoja akapate uelewa katika sifa na utukufu wa jina lako. E Bwana, neno lako ni uzima. Tunaomba kupitia neno hili uzima ukaachiliwe maishani mwetu, ili sote tukaendelee kujengwa katika hekima ya nguvu za Mungu, na Roho wa Mungu endelee kutuuisha, tuendelee kuwa imara katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Ruthu ambacho ni moja ya vitabu vizuri kabisa vinavyotuonyesha mafundisho ya historia ya chimbuko la mfalme Daudi, kwa sababu kumbuka, kupitia Ruthu kuolewa na yule mzee Boaz walimzaa mtoto ambaye aliitwa Obedi, na huyu Obedi ndiye aliyekuja akamzaa Yese, na tunajua wote Yese ndiye aliyemzaa mfalme Daudi. Ufalme wa Daudi ni moja ya falme zenye nguvu sana, kwa sababu kupitia ufalme wa Daudi ilikuwa ni kimvuli cha utawala wa Kristo, na ndiyo maana Yesu aliinuliwa katika ukoo huu wa Daudi. Hivyo wapendwa, karibuni sana. Leo tunaenda kutamatisha hichi kitabu kwa kwenda kusoma ile sura ya 3 na sura ya 4, ambapo katika sura ya 3 tutaangalia juu ya usiku pale ugani, na katika sura ya 4 tutaangalia kufunga ndoa na kumzaa mwana. Haya na mengine mengi mazuri. Naomba sasa tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 3. Kisha Naomi akamwambia mkwewe, Je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi, je, siye wa mbari wetu, ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie, uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya. Basi akashuka mpaka ugani, akafanya yote kama vile mkwewe alivyomwagiza. Ikawa huyo Boazi alipokwisha kula na kunywa, na moyo wake umekunjuka, alikwenda kulala penye mwisho wa chungu ya nafaka. Na huyo mwanamke akaja taratibu, akaifunua miguu yake, akajilaza papo hapo. Na ikawa usiku wa manane, yule mtu akasituka, akajigeuza, na kumbe yupo mwanamke amelala miguuni pake. Akasema, Ama, ni nani wewe? Akamjibu, ni mimi Ruthu mjakazi wako. Uitande nguo yako juu ya mjakazi wako, kwa kuwa ndiwe wa jamaa aliye karibu. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini, kama ni matajiri. Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema. Tena ndiyo kweli ya kuwa mimi ni jamaa yako aliye karibu, lakini kuna mtu wa jamaa aliye karibu kuliko mimi.
Wewe ungoje usiku huu, kisha asubuhi, kama akikubali kukufanyia impasavyo jamaa, haya na akufanyie; lakini ikiwa hataki yeye, basi mimi nitakufanyia impasavyo jamaa. Bwana aishivyo, ulale wewe hata asubuhi. Huyo mwanamke akalala miguuni pake hata asubuhi. Akaondoka mapema, asijaweza mtu kumtambua mwenziwe, maana Boazi amesema, isijulikane kabisa ya kuwa mwanamke alifika penye uga. Tena alisema, lete hapa shela yako uliyoivaa uishike. Naye akaishika. Naye akampimia vipimo 6 vya shairi, akamtwika. Kisha huyo mwanamke akaenda zake mjini. Basi alipofika kwa mkwewe, huyo akamuuliza, Je, mwanangu, imekuwaje? Akamwambia yote yule mtu aliyomfanyia. Akasema, na vipimo hivi 6 vya shairi amenipa, maana akaniambia, usiende kwa mkweo mikono mitupu. Naye mkwewe akasema, basi mwanangu, tulia hata utakapojua jinsi litakavyotukia jambo hili, kwa sababu mtu huyu hataridhika asipolimaliza jambo hili leo. Mlango wa 4. Basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita. Naye akamwita, haya, wewe karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi. Kisha akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukwambia uinunue mbele ya hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe. Lakini kama hutaikomboa, uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Ndipo Boazi aliposema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, unamnunua Ruthu pia, huyo Mmoabi, mkewe marehemu, ili makusudi umwinulie marehemu jina katika urithi wake. Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafasi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ujichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa. Basi hii ilikuwa desturi zamani za kale katika Israeli, kwa habari ya kukomboa na kubadiliana, ili kuyahakikisha yote, mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenziwe. Ndivyo walivyohakikisha neno katika Israeli. Basi yule jamaa akamwambia Boazi, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boazi akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote yaliyokuwa ya Elimeleki na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruthu Mmoabi, mkewe Maloni, nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumwinulia marehemu jina katika urithi wake, jina lake marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake, wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. Na watu wote waliokuwapo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kuwa kama Raheli na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba ya Israeli. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehemu. Nyumba yako na ifanane na nyumba yake Peresi, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. Basi Boazi akamtoa Ruthu, naye akawa mke wake. Naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wa jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo Ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba, ndiye aliyemzaa. Basi Naomi akamtwaa yule mtoto, akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina, wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Yese, aliye baba yake Daudi. Hivi ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hesroni, na Hesroni akamzaa Ramu, na Ramu akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashoni, na Nashoni akamzaa Salmoni, na Salmoni akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi.